Mbona leo umechangamka hivyo mke wangu, kuna nini? Acha tu mme wangu, yaani leo nimemuona yule jirani yetu mpya yule amevaa dera zuri hilo wewe. Kwa hiyo mme wangu, kesho nataka niende Kariakoo. Kariakoo unaenda kufanya nini huko? Nataka nimkomeshe, nimuoneshe mie ndo mama Misifa, hakuna kinachonipita hapa mjini. Sasa unamkomeshaje? Nataka nikanunue dera zuri zaidi yake, nataka nimshinde. Hapa mtaani kote wananijua vizuri. Kila fashion mpya ya nguo inayotoka mimi ndo wa kwanza hapa mtaani kuvaa. Inakuwaje kajitu katoka huko mkoani hata Kiswahili ajue anishinde mie kweli? Sasa mke wangu unatakaje? Ehe, hapo mume wangu ndo ninavyokupendea wewe. Hilo swali zuri kweli yani. Mume wangu naomba hela, kesho niende Kariakoo nikashinde huko kutwa mzima. Mke wangu ukashinde Kariakoo, sasa hapa atapika nani? Kesho mume wangu nitapika suti, nitapika wali, mtakula asubuhi mpaka usiku huo huo. Lakini mke wangu, si unajua tunadaiwa kodi ya mwezi huu, mamangu mzazi anaumwa, watoto wanataka ada ya shule, vyote hivyo vinahitaji hela. Baba Faiza, naomba usiniharibie siku kabisa na hiyo orodha yako. Wewe kila siku unanitangazia shida. Naomba tu nipo hiyo hela kabla huyo jirani hajazunguka mtaani kote hapa na kufahamika na watu wote. Kwani mke wangu unataka shilingi ngapi? Unipe kama 500,000 hivi, maana lile dela lake ni la 200,000 lile. Du, mke wangu, mboni hela nyingi sana, na wewe unajua kabisa haya matatizo tuliyokuwa nayo. Baba Faiza, narudia tena Baba Faiza, naomba usiniharibie siku kabisa, usiniharibie siku. Hiyo hela unanipa haunipi? Na kama haunipi, ukienda kazini utakuta nimeuza kila kitu humu ndani mpaka niipate hela ninayotaka. Basi mke wangu, ngoja niende kwa rafiki yangu nikakope, nikipata nitakupa. Hiyo hela mme wangu, sitaki kusikia lolote, naitaka leo leo hii. Kama unaenda kukopa basi ndio uende sasa hivi ukakope. Leo nakwambia hapa hautalala kabisa, hautalala kabisa hapa.